Gentlemen, hit them up with this one.
Jumamosi wiki hii March 5, msanii Davido kutokea nchini Nigeria anaenda kuitengeneza historia kwa mara nyingine tena katika uwanja wa O2 Arena wenye uwezo kubeba watu 20,000 London, Uingereza, kwa kufanya performance ya kibabe ambayo tangu mwishoni mwa mwaka 2021 alianza kuifanyia promotion, na tumeona kuna nguvu kubwa sana amekuwa akiweka upande wa promotion. Yote ya yote tu ni kuhakikisha ana sold out upande wa tickets na yeye pia kuingia kwenye rekodi kama miongoni mwa wasanii wachache kutokea Afrika ambao licha ya kuwa na nguvu kubwa upande wa mitandao ya kijamii, nguvu kubwa kwa kusold out kwenye matamasha ya Afrika, lakini pia hata kwa Uingereza inawezekana na kukaa kwenye siti moja na watu kama kina Wizkid, Burna Boy, licha kwamba leo yupo hapa na yeye ni kwa mara nyingine so mgeni katika uwanja huo wa O2 Arena kwa msanii Davido. Sasa tangu mwaka huu umeingia mwezi Januari, tulianza kuona kuna ukaribu fulani hivi kati ya msanii Davido na baby mama wake Chioma, ambao kwa mwaka jana alidaiwa kwamba Chioma aliamua kutoka kwenye nyumba ambayo alikuwa akiishi pamoja na msanii Davido, na hiyo ilitokana na zile shutuma za msanii Davido ambazo zilivuja kuhook up na mrembo aliyekuwa akitoka na rapper Young M.A wako nchini Marekani, mwanadada ni modo, na ikadaiwa kwamba Davido alikuwa hapo kwa kipindi kirefu tu na kuna muda alikuwa akimtumia mpaka jet kisha anaenda kula bata huko Ghana. Sasa hiki ni kitendo ambacho Chioma kilimuumiza sana na hivyo kuamua kujiweka kando na msanii Davido. Kwa mwaka huu imekuwa ni tofauti sana. Kuna kipindi kuna baadhi ya video zilianza kuonekana wakiwa na familia, wana ndugu, wanapata chakula, na siku ya Jumanne wiki hii pia kupitia kwenye akaunti ya Twitter msanii Davido alitweet na kumuita Chioma kama mmoja wa wapishi ambao ni hodari sana. Chioma pia kuishia hapo, akaja kumjibu kama sehemu ya kushukuru na kufurahishwa kwa hicho kitendo, yani appreciation kwa kile ambacho amekifanya msanii Davido kwenda kwake. Wawili hao wana historia kubwa sana upande wa mahusiano, kama ambavyo wao wenyewe waliwahi kusema, kuthibitisha, na wamefanikiwa kupata mtoto mmoja. Sasa kwa sasa story positive, Davido amemtumia private jet baby mama wake Chioma pamoja na mtoto wao Ifeanyi kwa pick huko Nigeria mpaka kuwapeleka London, Uingereza kuweza kujumuika pamoja kwenye tamasha ambalo atalifanya pale O2 Arena weekend hii siku ya Jumamosi, O2 Arena huko London, Uingereza, msanii Davido. Hii ni picha ambayo inamuonesha hapa Chioma akiwa ndani ya jet, lakini pia tazama hapa vizuri. Hii ni video ambayo inaonyesha ndege yenyewe. Hii ndio private jet ambayo msanii Davido ameweza kumtumia Chioma kuweza kuwa pick yeye pamoja na mwanae na baadhi ya wanafamilia, na hii imeonyesha wazi ya kwamba kwa sasa huenda kila kitu kikaja kuwa fresh kati ya Chioma pamoja na Davido, yani kurudiana kuwa pamoja kama mke na mume ambavyo ilikuwa tangu mwanzo, na hiki ni kitu positive ambacho kimekuwa na reaction positive pia kwa mashabiki na watu ambao wanavutiwa zaidi na hii couple kati ya Chioma pamoja na Davido. Sasa ukumbuke pia siku ya Jumanne, kipindi ambacho kupitia Twitter msanii Davido alivyokuwa akimsifu kwamba Chioma ni mpishi mzuri, kaka wa Chioma aitwaye Maduagu, huyu jamaa yeye ni mwigizaji kwa pale nchini Nigeria, kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweza kumwattack sana msanii Davido na kusema kwamba aache kumtumia dada yake kama sehemu ya kick kupush muziki wake ama kupromote shows ikiwa anamchezea tu na hataki kumwoa. So huenda kwa sasa msanii Davido akawa serious na Chioma, na hii ni tofauti kidogo na kaka wa Chioma ambavyo amekuwa akitafsiri hiki ambacho amekuwa kikifanya msanii Davido. Tusubiri. Hii hapa ni SNS Mini Man.